Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu tena katika kipindi cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano saa 10 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na kupitia kipindi hiki cha Sema Nasi unapata fursa mtazamaji ya kuweza kukutana na watu mbalimbali na kusikia mengi kutoka kwao. Na leo katika studio za Alfatah TV Online na kwenye kipindi cha Sema Nasi tunaye mtu muhimu na mtu mashuhur, Sheikh Mohamed Suleiman. Lakini kwa undani kabisa Sheikh Mohamed yeye amekusanya mambo mengi sana, amepitia katika idara mbalimbali, lakini amepitia katika tarika mbalimbali. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, tupate fursa basi, miongoni mwa vitu ambavyo amevifanya ni ile tafsiri ya Sheikh Al-Muhsin, kuweza kuweka tafsiri kwa njia ya sauti. Tupate sehemu ya tafsiri hiyo, na baada ya hapo sasa mazungumzo yangu mimi naye hapa Sheikh Mohamed yataanza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
قاف والقرآن المجيد.
Qaf. Na hapa kwa Qur'ani tukufu.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Bali wanastaajabu kwamba amewafikia mwonyaji kutoka miongoni mwao, na wakasema makafiri, hili ni jambo la ajabu.
Sheikh Mohamed, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah, shukuru.
Habari za siku?
Kheri.
Kwa muktasar, sauti yako katika kazi kubwa hii tukufu ya kuweza kuweka sauti yako katika tafsiri Qur'an ya mwanazuoni huyu mkubwa na mpevu, basi jamii tayari imepata taswira nani ambaye tunaye hapa, lakini wewe ni mtu mashuhuri pia jamii na kufahamu. Lakini pamoja na umashuhuri wako Sheikh Mohamed, tuna kiu sana sasa tukujue, tujue historia yako kwa muktasar, na pia tutakuwa tukizungumzia shughuli zako mbalimbali ambazo unazifanya ikiwemo hii ya kuweza kutia sauti katika tafsiri ya Qur'an. Karibu sana.
Asante sana director kwa nafasi ambayo umenipa ndani ya kipindi hichi cha Sema Nasi, na mie kuweza kutoa mchango wangu au kuweza kujielezea kama walivyofanya wenzangu au watangulizi wangu katika program kama hizi.
Alhamdulillah. Naam. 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 Naam.
Kama ulivyonitambulisha, naitwa Mohamed Suleiman na mimi ni mzaliwa wa Zanzibar na nilizaliwa katika mwaka 1951 katika kijiji kiitwacho Funguni.
Naam.
Funguni ni maeneo kwa wale ambao wanaifahamu Zanzibar, ni sehemu iliyojengwa hoteli ya Bwawani.
Naam.
Kijiji hichi kilikuwa na takriban nyumba 87 au ziada, lakini nyumba hizi zilibomolewa kwa ajili ya ujenzi wa hoteli ya Bwawani, na hapo ikawa ndio sababu ya mimi kuondoka hapo kwenda katika mtaa mwingine. Lakini katika kuzaliwa mimi ni mtu wa 8, nikiwa nimetanguliwa na wenzangu kama 7, na jumla yetu ni 9 kwa sababu na mdogo wangu vile vile ambaye ndo wa 9.
Mashaallah. Naam. Naam.
Kwa hiyo katika maisha toka utotoni nimekaa katika mitaa hiyo ya Funguni ndani ya miaka 19, na baadaye nikahamia katika mitaa ya Hurumzi, Msikiti Baraza pale, nikakaa muda miaka 14, na umri uliobakia nakaa katika mitaa miwili, nilikuwa katika mitaa ya Mombasa na mtaa wa Kisima Majongoo hapa mjini Unguja.
Naam. Tukipenda kujua pia shughuli zako za kitaaluma.
Kitaaluma kwa kweli mimi nimepitia katika mikondo tofauti, kwa sababu nilipokuwa nikisoma nilianza na shule moja Sehemu ya Kajificheni kule, kwa zama za zamani ikiitwa Comorian School.
Naam. Naam.
Pale nimesoma kuanzia mwaka 1951 mpaka 1961. Mwaka 61 nikatoka pale nikaja skuli ya Gulioni.
Naam.
Skuli ya Gulioni ni hapo palipojengwa BOT Bank, pale ilikuwa kwa skuli ikiitwa Gulioni.
Naam.
Na hapo niliposoma nimemalizia katika mwaka 1967 katika darasa la 8.
Naam.
Na kwa bahati palitokezea kidogo hali ya kutokufahamiana wakati ule kati ya watu wa mitihani, kwa sababu tulikuwa na Mohamed Suleiman wawili na wote tukaenda katika darasa moja la 9.
Naam.
Na wakati ule katika darasa la 9 tulikuwa na skuli moja ikiitwa Shangani au wakiita Hindu Union wakati ule.
Naam.
Kwa hiyo kwa bahati mwenzangu yule akaambiwa yeye ndo ingia, mimi nikakosa nafasi ya sekondari.
Naam. Mm.
Kwa hiyo nikabidi kuanza mfumo mpya tena wa maisha, nitaanza kuwapeleka kinamna gani, na wakati ule private schools zilikuwa hazipo.
Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja nikaanza kuingia katika kazi ya ufundi wa magari, yani mechanic.
Mm.
Nikiwa fundi wa kuunganisha vyuma, yani welding, na nikafanya kazi hiyo kwa muda wa miaka 2 au 3, na baadaye nikaingia katika ufundi mwingine wa mambo ya gutters, kutengeneza mabegi haya ya mabati wakati ule yakitumika kuchoma choma risasi, kwa sababu ilikuwa kazi ya welding siwezi tena kutokana na hali ya macho.
Naam.
Na baada ya hapo mwaka 1973 nikajiunga na Jeshi la Kujenga wa Uchumi, yani JKU.
Naam.
Nikapata mafunzo ya umeme pale mpaka 1975. Mwaka 75 nikapata ajira katika Wizara ya Habari katika sehemu ya idara ya utangazaji.
Naam.
Na tuliondoka pale karibu vijana 7, wengine wakaenda television na wengine tukabaki radio. Kwa hiyo nikafanya kazi katika radio pale kwa muda wa miaka 16 ya mwanzo, nilikuwa fundi mitambo, na baadaye nikateuliwa kuwa katibu mkuu wa baraza la michezo. Nadhani nifikie hapo kwanza.
Pamoja na kupata ajira katika kitengo cha ufundi, lakini sauti yako ilikuwa ikisikika katika utangazaji. Ilikuwaje Sheikh Mohamed?
Ilikuwa ni hamu yangu kwa sababu mimi mmoja katika watu nilikuwa nikipenda sana geography.
Naam.
Ndio somo nilikuwa nikilipenda kwa sababu nikiangalia ulimwengu basi nilikuwa napenda sana kujua historia ya nchi hii, ya nchi ya nchi. Kwa hiyo hakuna njia pahala pa kuweza kujitangaza au kuiona hii hali mpaka niingie katika suala la utangazaji.
Naam.
Na kwa vile niko radio pale nikawa ni mtundo kidogo wa kujaribu kwamba niwe mimi ni mtangazaji, lakini ajira yangu ilikuwa ya ufundi.
Naam.
Kwa hiyo nilibidi kuanza kwa vile na ufahamu kidogo katika mambo ya michezo, nikabidi niingie kwanza kufanya kipindi cha michezo.
Naam.
Na nilipojaribu wakanikuta na kiweza. Na wakati ule Radio Zanzibar ilikuwa program hii ya michezo ilikuwa zaidi wanatumia local games zaidi, au unaweza nikasema kwamba michezo ya ndani.
Naam.
Hakukuwa na ule utaratibu wa kwamba wanatafuta habari za nje za michezo za Uingereza, za wapi za wapi. Nilipoingia nikaanza utundu huo. Na wakati ule radio ikipokea taarifa za michezo kutoka Reuters, wakipokea taarifa za habari na zinakuja habari za michezo. Kwa hiyo nikawa nasa mle. Kwa hiyo nikinasa habari mle mimi nilikuwa nikifanyia kazi. Kwa hiyo kwa radio nikabadilisha format ile ya kipindi cha michezo katika Radio Zanzibar, badala ya kwamba wanatoa habari za ndani tu au pengine wanasoma katika gazeti tu, ikawa leo kwa leo wanapata habari mpya ambazo ni za kimataifa za michezo. Sikuishia hapo, nikawaomba nifanye kipindi ambacho kunaita Kutoka Afrika.
Mm.
Nikawa nahangaika kutafuta material, nikawa nafanya kipindi kila wiki, basi nikitoa taifa moja. Na napotoa kuhusu taifa moja, ilikuwa ninajaribu vile vile kutafuta sound au music inayotoka katika taifa lile.
Mm.
Na nilikuwa naingia katika maktaba ya Radio Zanzibar pale pale kutafuta, walikuwa nazo lakini zilikuwa hazitumiki. Kwa hiyo nikawa naunganisha, ikawa mtu anapata picha halisi, anapata picha ya habari zile, anapata na sound zao za nchi ile.
Naam. Mm.
Sikuishia hapo, nikaona Afrika itamaliza, lakini dunia ni kubwa.
Naam.
Nikaanzisha kipindi kinaitwa Dunia Yetu, na kipindi hicho kwa kinasikilizwa.
Naam.
Bahati nzuri hata vijana kutoka taasisi na kwengine walikuwa wakiniuliza kutaka, wanapoulizwa maswali kule maskuli, basi walikuwa wakinifuata, wanaona mimi ni mtaalamu labda wa hayo, lakini kumbe nilikuwa na mimi nakwenda mbio kwa upande wangu.
Naam.
Kwa hiyo nikafanya vipindi hivyo. Bahati mbaya vipindi hivyo vyote vimekufa sasa hivi, havipo katika Radio Zanzibar.
Mm.
Sijui cha michezo kama kinaendelea, lakini Kutoka Afrika na dunia yetu, vote hivi
Naam.
vimekufa sivisikii tena. Kwa hiyo na jingine ambalo pale pale Radio Zanzibar nikawa nalifanya ni kusoma taarifa za habari. Na taarifa ya habari nilianza kusoma baada ya kujijaribu mimi mwenyewe. Siku moja nilifanya utundu na nilibeba habari na nikajaribu kukaa katika studio nikasoma kijirekodi mimi mwenyewe, na habari yenyewe ilikuwa ni ya wakati wa saa 9.
Naam.
Bahati nzuri kwa siku hiyo mtangazaji alikuwa hajaja.
Na lazima taarifa habari isomwe.
Taarifa habari nikaisoma mimi sasa, na watu waliposikia wakawa hapana, huyo habari bwana anaiweza.
Naam.
Basi tena tukaanzia wakati huo ukawa tena hamu yangu iliingia katika mambo ya utangazaji.
Naam. Na moja kati ya rasilimali muhimu kwa mtangazaji ni sauti yako. Sheikh Mohamed, sauti yako walipokeaje hasa wasikilizaji ambao walikuwa wanakusikiliza kipindi hicho?
Sauti walikuwa naikubali kwa sababu zaidi ilipokuja katika suala zima hili la vipindi vya maelezo, ambavyo hivi ni washukuru watu wawili ambao wamenishawishi uweze kufanya makala wewe zinazohusika na jamii, na mmoja alikuwa ni mkurugenzi wakati ule alikuwa ndugu Omar Yusuf Chunda, na naibu wake alikuwa akiitwa Maalim Kasim Suleiman.
Naam. Mm. Naam.
Hawa walinishawishi uweze kufanya vipindi kwa sababu maelezo baada ya habari yako, lakini muda mwingi yanakuwa ya wanasiasa na maendeleo mengineyo, lakini watu angalau kila wiki wapate kitu cha kuwaburudisha katika nafsi, kiroho.
Mm.
Basi nikawaambia naweza kufanya. Ndio nikaanza kuyafanya hayo.
Naam.
Kwa hiyo nikagaiwa siku ya Alhamisi na Ijumaa, ambayo sasa hivi toka nimestaafu ni miaka 12.
Naam.
Kwa hiyo mpaka leo hii bado nafanya kipindi, na naweza nikasema kwamba Radio Zanzibar sasa hivi naitumikia kwa miaka 48. Nimebakisha miaka miwili kwa nimeitumikia kwa miaka 50.
Naam.
Naam.
Na kabla hatujakwenda katika habari za michezo, miongoni mwa kazi kubwa ambayo mpaka leo tunanufaika nayo, umeshastaafu lakini bado tunaupata hiyo maelezo baada ya habari.
Naam.
Uliwaza nini mpaka ukalianzisha ile Sheikh Mohamed?
Hili kama walivyonishawishi hao walionishawishi, ilibidi nifanye kazi ya ziada.
Naam. Naam.
Na kazi ya ziada ni kuzitafuta hizo material. Maanake kila wiki huwa umepata habari nyingine mpya, umepata jambo jingine jipya.
Naam.
Na vipi nimehisi nitaanza kuzipata? Nikaanza kutafiti kwa mambo mengi. Niliwahi kulizungumza katika studio fulani wakati mmoja. Ni kwamba nimekuwa nikitizama
Mm.
mazingira ya wanadamu, mazingira ya wanyama, mazingira ya ndege, mazingira ya samaki. Nikasema humu humu nikinyofoa nyofoa nitapata.
Naam.
Lakini na ziada ni kwamba ndani ya Qur'ani nimekuwa nikipata ufahamu wa baadhi ya aya zile ambazo zimekuwa zinatupa maisha ya kijamii ndani ya khairati mbalimbali, ndani ya shari mbalimbali, hali kadhalika ndani ya wanyama na maisha yao, milima, bahari, mito na vinginevyo. Kwa hiyo nikasema material kumbe zipo, mimi mwenyewe tu nifanye jitihada ya kujituma ili kwamba tuweze kufikia katika hayo malengo. Kwa hiyo moja katika vitu ambavyo vimekuwa vikinifunza nikiutizama ustaarabu wa wadudu. Nilikuwa napenda sana kutazama wadudu chungu hao wanavyotembea katika ukuta, na nikiona wanavyotembea basi huwa ni mtu ambaye nawasangalia sana kuwatizama na huwaona wanavyotembea, na halafu namna gani natizama na mazingira au hali ya hewa, majira ya baridi na majira ya joto, wanakuweko wapi hawa.
Naam. Mm. Naam. Naam.
Kwa hiyo nikajifunza hapa kwamba kumbe mwanadamu kapewa ukhalifa, lakini kuna mambo anazidiwa na wadudu.
Naam. Naam.
Kwamba wadudu nao wamepewa akili ya aina fulani ya kuweza kufanya kitu. Na maana yake nini? Maana yake kwamba wametangulizwa wote hawa viumbe wote, baadaye ndio tukaja sisi.
Mm.
Kwa hiyo sisi tukaambiwa tusome, ndio maana yake tuwasome mazingira na maisha yao, lakini tuwe control, tuwe makhalifa sisi, kwa sababu sisi tumepewa kazi ya ibada, tumwabudu Mola na tuviongoze vitu. Na alhamdulillah tumefanywa kwamba tunasimama kwa miguu miwili, hatutambai kwa miguu na mikono, ili tuone, tunyanyuke, tusimame, tuone, tujue, tufahamu.
Naam. Naam. Mm.
Kwa hiyo wote madaktari, walimu, mainjinia wote, makameramen wetu hawa wote, kuna vitu ambavyo wamevipata kutokana na akili ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa, na hizi ndo nazifanyia kazi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nimepata hiyo kwa kuona wadudu, na moja katika movement za wadudu nikiwatizama wale sisimizi wanapotoka kutoka ndani ya mashimo yao, na wakakuta pale kuna mguu wa panzi, anakwenda mmoja kwenda kutizama mguu wa panzi, akiunusia akakuta kwamba ni chakula ambacho kinaweza kuwafaa ndani, huwa anarudi ndani, hafanyi uchoyo, yani hana uselfish tunasema, hana ubinafsi, anarudi shimoni kwenda kuwapa taarifa kwamba kuna kitu nimekikuta cha kutufaa wengi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo baada ya muda mfupi unaweza ukawaona pale pale katika ukuta wametoka watu wametoka wadudu kama watano au sita. Sasa hawa hutoka kwa maana gani? Wanatoka kuangalia hali ya hewa, usalama wao, kabla kutoka ujumbe mzito kwenda kuchukua ile material kuleta ndani. Wale wanapeleleza kisha wanarudi ndani. Baada ya muda ndio utakuta msafara unatoka. Na msafara huu ukitoka sasa unaelekea kwenda kuchukua mzigo, unapita katika njia ambayo kapita sisimizi wa mwanzo ambaye kaachana ntamleta.
Naam.
Kwa hiyo wale wanapopita wanapita katika sehemu ile ile na kurudi, ndio utakuta wanapishana papo, huyu anarudi anakwenda, huyu anarudi anakwenda, hawagongani. Lakini pakitokezea pahala ambapo alipinda yule mmoja, ndio anakopinda wenzake wote, kwa sababu wanafuata mwendo wasije wakapotea.
Naam.
Hii ni akili ambayo nimeiona sisi wanadamu hatuna.
Naam.
Hatujui kuweka akiba, hatujui kwenda katika tarika au njia moja ambayo tumeshapangiwa kwamba twende, nidhamu hiyo hatuna.
Naam. Naam.
Na vile vile anayetaka kupata basi alipata fungu lake, hataki wenzake wapate.
Sahihi.
Sasa wametushinda sisimizi.
Naam. Sheikh Mohamed, hii fani ya uandishi au ya tungo hizi ni kipaji au hasa umetabahari katika elimu hizo?
Sikusoma uandishi wa habari
Naam.
wala sina cheti cha uandishi wa habari,
Naam.
lakini labda Mwenyezi Mungu amegawa kila mmoja ampe fungu lake.
Naam.
Maana cheti peke yake ikiwa huna hikma, cheti chako bure.
Naam, sahihi.
Lakini vile vile kama una hikma, ukienda katika sehemu ya kuajiriwa utaambiwa cheti muhimu kuliko hikma yako.
Naam.
So, kwa hiyo mimi natumia hikma yangu, lakini baadhi ya wakati huona wenye vyeti wanakuja kuniuliza maswali mie.
Allah.
Kwa hiyo tunagawana, Mwenyezi Mungu alivyogawa namna hii kwamba tajiri amnufaishe maskini na maskini anufaike kwa tajiri.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hii fani ya kutunga inataka vitu vitatu muhimu.
Naam.
Kitu cha kwanza unachokitaka kutunga ni kitu gani? Yaani mada. Pili, ujumbe unaopeleka unawapelekea watu wa aina gani?
Naam.
Na tatu, unaopeleka katika wakati gani?
Naam.
Kama unavyotaka kuandika barua ya application letter wanaita barua ya maombi, basi introduction yako, maudhui yako na conclusion yako, ufungaji wa barua yako.
Naam. Naam.
Ukiandika barua kwa kuifunga kwa ukali, hata wale ukoomba huko watakukatalia.
Bila shaka.
Kwa hiyo inabidi kwamba ujipange. Sasa mimi huanza kuwasoma jamii itanipokeaje kwanza katika hili ambalo nalianza, na ndio maana watu wengi huwa hawayajui maudhui yangu nitakayoyazungumza, kwa maana natanguliza baadhi ya maneno mbali kabisa kumvuta aje hapa. Imekuwa sasa watu wanacheza filamu.
Naam.
Watu wanacheza filamu huwa pale pahala pazuri ndio hukatwa pale, mchezo utaendelea kesho, lakini walikaa. Kwa hiyo mimi huwa naanza kumpeleka mtu ajivutilie, nataka kuzungumza nini Mohamed leo, halafu ndo naingia katika maudhui.
Naam. Naam. Naam.
Lakini na maudhui nikishaingia huwa ninatolea jawabu kabisa, kwa sababu najua kutakuwa na maswali ndani yake. Kwa hiyo napenda kutoa jawabu mwanzo. Najua upokeaji wa watu uko namna mbalimbali. Kuna watu wanasema humu ninapofanya mazungumzo baada ya habari na wasema wao
Leo Sheikh Mohamed katusuta leo, Sheikh Mohamed katukusudia leo.
kamkusudia mtu pengine huyu alikuwa na makosa aliyofanya jana, ndo hayo hayo. Sasa huweza akasema kwamba hapana, jamaa akaenda kumpa huyu Kwanza kuna kitu kimoja siku hizi nakuwa napata tabu sana, kwamba mtu, tutalizungumza hili mwisho, kwamba kuna mtu mwingine nikimpigia simu tu time nyingine akinipigia simu tu basi akanisikia mimi, basi akaambia nilikuwa sikukusudia wewe bwana, kwa sababu pengine ana problem zake za kifamilia.
Naam. Naam. Naam.
Na mwingine anasema basi nilikuwa na kusudia yeye. Lakini tutakuja katika kuzungumza inshallah.
Naam.
Naam.
Asante sana. Tukiwa tunasalia hapo kwenye maelezo baada ya habari, kwa sababu hasa miaka mitatu mitano nyuma kwa kweli ilikuwa imeshika kweli kweli, na ilikuwa ni marejeo ambayo watu wakiwa na matatizo katika familia wanakusubiria Sheikh Mohamed kwenye maelezo baada ya habari. Kwa kiasi gani hasa umeweza kutatua migogoro kwenye jamii kupitia maelezo baada ya habari?
Naweza nikasema kwamba nilikuwa najijengea ajira isiyo na malipo isipokuwa kwa Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa sababu imekuwa sasa hivi yale mazungumzo baada ya habari ambayo nayazungumza ndiyo jamii inavyoishi.
Naam.
Na ilivyokuwa jamii ndivyo inavyoishi, bila shaka kuna mambo yanayotokezea katika familia mbalimbali. Kwa hiyo mara kwa mara hupokea matatizo ya watu, ama yatakuwa ya kindoa, ama yatakuwa ya watu na wazee wao, ama yatakuwa ndugu kwa ndugu. Kwa hiyo kwanza nimekuwa mwepesi katika hilo, mpaka nimefikia wakati nasema wakati hauniruhusu, nachoka mno kwa sababu ya watu kuja.
Naam. Naam.
Nini sababu yake? Watu wako wengi, lakini bila shaka anapokuja mtu na shida yake, jitahidi sana kumpokea, umsikilize kwanza.
Naam.
Kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba mtu hakatai wito, ukataa aliloitiwa.
Naam. Naam.
Sasa na mimi ninapoitwa na mtu katika jambo lake, nimekuwa ni mwepesi wa kumwendea, nimsikilize. Pengine kuna kitu kinamzonga, wewe hutaki kumwelimisha. Na hata ukimwona mtu anafanya makosa siku zote, mchukulie, simchukulie katika sura la mjinga tu, hapana. Mchukulie kwamba huyu alicho nacho yeye sicho nilicho nacho mie. Kwa hiyo anataka kutokana na mimi, anaona kwamba mimi naweza nikamtatulia tatizo lake. Kwa hiyo msaidie, mpe mawazo, mrudishe katika subra, unafanikiwa. Kwa hiyo kuna watu wengi sana kutokana na haya ya maelezo baada ya habari wameweza kuja kwa kesi zao, kuja kuniona, kwa pengine nitapata maneno ya rahma, nitapata maneno ya hikma.
Naam.
Inawezekana namwendea mtu na mtu akawa mkali, akamjibu kwa ukali, akaenda pale kuzungumza na mtu akamkuta mtu ame base side, pale pale kamzungumzia kitu, basi akalichukua moja kwa moja akasema hapana, wewe umekosewa wewe bwana, kakufanyia sivyo.
Mm. Naam.
Lakini yeye hakuzungumza kwa upande wa pili kumsikiliza, pengine huyo kaja hapa anajinata au anajiilabu, ukadhani yeye ndo mwenye haki, kumbe mwenye haki mwingine. Kwa hiyo lazima hapa ufanye na kazi ya uhakimu kidogo. Umemsikiliza yeye kasema, na pakumrudi mrudi kwenye sharia, mrudi kwenye hadithi pengine.
Mm.
Na huyo wa pili utakuja kumsikiliza, unaweza kukuta pengine maneno aliyosema haya yote yamefunikwa na kauli ya mwenzake aliyekuja. Sasa tafuta njia sulhu sasa ili iweze kulisuluhisha. Na hii ni moja katika ambayo Mwenyezi Mungu atufundisha, kama alivyotuambia katika Qur'an juu ya swala la sulh.
Naam.
Kusuluhisha ni jambo zuri. La khairan fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqa au ma'rufin au islahun baina an-nas.
Naam. Islam baina nas.
Kwa hiyo unaifanya hii kazi ili iweze kuwasaidia jamii. Sasa niliposema kwamba sina ajira au sina malipo, lakini kumbe kuna malipo makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ninayotumaini zaidi.
Naam. Naam.
Na katika hali zangu hizo ninazozifanya, sipendelei mtu kuja kunifanyia malipo
Inshallah.
kabisa.
Inshallah. Inshallah.
Maana siku moja alikuja mtu akaniambia kwamba bwana, nina tatizo mimi katika familia yangu, nataka nizungumze hasa katika life ya mimi na wife wangu. Nimemaliza kuzungumza, akanielewa vizuri, akachukua yale ambayo nimemweleza.
Naam.
Alipotoka kati ya mkono mfukoni, ananiambia basi. Nikamuuliza cha nini? Akaniambia bwana, mambo ya counseling haya bwana, haya watu wanalipwa, sio mchezo.
Naam.
Nikamwambia kwa Mungu nitapata nini? Kwa sababu biashara ninayohakika nayo ni biashara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haifilisiki. Kwa hiyo sadaka hutaki nitoe kwako na wewe? Tulishana hapo.
Naam.
Kwa hiyo tukifanya mambo kama haya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakunyanyua katika njia zake.
Kazi ambayo nimeifanya ni kazi ya kulingania na kufikisha. Wenye daraja zaidi yetu walipata mitihani na misukosuko kwenye kazi hii. Maana unaimurika jamii, unaisema jamii, unaizungumzia jamii. Uliwahi kupata tatizo lolote Sheikh Mohamed, japo la kunyoshewa kidole kuhusiana na kazi ya maelezo baada ya habari?
Nimenyoshewa kidole alhamdulillah.
Naam.
Nashukuru, lakini kidole hicho kilitoka kwa wanasiasa.
Naam.
Na nikawahi kuzuiliwa kwa wiki 2 kwamba nisifanye. Nadhani kuna mwanasiasa ilimgusa kitu.
Naam.
Na wewe binadamu ni mkosefu. Pengine mimi ninavyozungumza sikukutaja jina lako, nataja kitu ambacho kitakusaidia wewe, pengine jamii itakuwa inakuchukia kwa lile lile ambalo mimi nilikuwa nakupa mawazo.
Naam. Naam.
Lakini nashukuru alikuja mwanasiasa mwingine sasa hivi marehemu, akanambia mbona sikukusikia wiki 2? Nikamwambia nimezuiliwa. Umezuiliwa kwa nini? Akaniambia wallahi sielewi. Akanambia wiki ijayo anza tena.
Naam.
Ndio nikaanza mpaka leo.
Naam.
Namshukuru.
Asante. Tuelekee sasa Sheikh Mohamed kwenye upande wa michezo. Maana haikuwa rahisi utoke kwenye ufundi uje kwenye utangazaji, kazi kubwa ambayo umeifanya hapo. Sasa ukaenda kwenye michezo. Tafadhali.
Kwa upande wa michezo kwa kweli mimi nilikuwa nikipenda michezo toka huko.
Naam. Na uliwahi kucheza mchezo gani Sheikh Mohamed?
Toka mdogo. Nimecheza kidogo Football.
Mashaallah.
Lakini sikukaa sana kwa sababu ya kuacha mpira leo labda nieleze kwenu hapa.
Naam.
Ni kwamba mzee wangu mimi alikuwa mtu wa dini sana, shekhe.
Mashaallah.
Lakini kuna siku ambayo alinikuta nacheza mpira salatul asri tayari.
Naam.
Kwa hiyo nilishtukia kupigwa mkwaju wa mgongo nilikuwa na mpira wangu ndani ya kiwanja.
Naam.
Kwa hiyo kuanzia siku ile ukawa tena ndio mwisho wa mimi kucheza, bali ni uongozi sasa. Na katika kuongoza nikapita katika timu moja inaitwa Al Nur ambayo alikuwa mlezi wake marehemu Bakathir.
Naam. Naam. Naam.
Sasa nilipofika pale nikapata kujikumbusha, kwa sababu bahati nzuri nimekuta vijana wa pale Mkunazini ni wanapenda penda mambo ya ibada.
Naam. Naam.
Nikasema hapa hapa kama mzee wangu alivyonifundisha kwamba ibada muhimu, basi hawa ndio vijana wa kunifaa katika mambo ya michezo.
Naam.
Kwa hiyo nikajiunga nao mwaka 1977, nikawa nao, ingawa mlezi wetu marehemu Bakathir pale alikuwa ana hofu kwa sababu alikuwa wale vijana ni wa pale pale mtaani, lakini nilikuwa nikiwatizama nilipokuwa nakwenda mpirani kutizama, nikiona wakaenda mpirani kubwa 6 6 8 8, nikasema hawa wamekosa kiongozi hawa, lazima tuingie hapa tuwasaidie.
Naam. Naam. Naam.
Madhali ni watoto ambao wanapenda dini, basi tuwatumbukize hapa hapa wapate michezo, wapate na dini. Na walikuwa wakijipanga vizuri kwa sababu wanakwenda asubuhi skuli, alafu jioni kuanzia saa 8 mpaka saa 10 wako chuoni.
Naam.
Wakitoka pale wanakwenda kucheza mpira, wakirudi wanaingia katika darsa na adhkari msikiti Baraza, wakimaliza kwenda kulala.
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa rutini yao ni nzuri ya nani, mimi nikaipenda sana. Kwa hiyo nikakaa kwanza kujifunza ile movement zao kuanzia mwaka wa 1971 mpaka 1977.
Naam.
Maana yake kwamba najifunza ndani ya miaka 7 namna gani wanakaa. Kwa hiyo nikikaa nao barazani, nikirudi baadaye nikasema sana najiunga.
Naam. Naam. Naam.
Na nilipojiunga nikasema dhamira yangu ni kuwafikisha hawa mbali katika mambo ya michezo haya.
Naam.
Kwa hiyo nikamwahidi ile mlezi wetu pamoja na wenzangu wengine ambao walijiunga, nikawaambia kwamba ndani ya miaka 10 hii timu itatoka katika hii daraja ya watoto wadogo junior division, itafika mpaka premier division.
Naam. Naam.
Na kufika mwaka wa 9 tukawa tayari tunacheza ligi kuu ya Zanzibar.
Naam.
Kwa hiyo hilo moja kitu ambacho nilifaulu nacho. Lakini jingine katika michezo nilikuwa ni mbishi katika sheria, kwa sababu nilikuwa napenda sana kubishana na chama cha mpira cha Zanzibar mara kwa mara, kwa sababu walikuwa ni kila mara nikitizama timu zinavyokuwa zinapeleka kesi, lakini kukawa viashiria vya rushwa rushwa.
Naam. Mm.
Kwa hiyo timu utaikuta kama haina uwezo wa kuchambua sheria za chama cha mpira kile, basi inawezekana ikabwa bao kule.
Mm.
Ukakuta pengine ZFA wakati ule imeshalipwa, timu haikupata kitu na kata rufaa katika baraza, Haikupata kitu. Timu hii inaumia kwa sababu inaongozwa na viongozi, na mimi nina ule uchungu kwa sababu nimo katika kuongoza.
Naam.
Ikawa mimi barua zangu zikienda katika baraza la michezo au ZFA zinakuwa na mkwamo mkubwa kwa kweli. Nakala zake nikizipeleka wizarani.
Naam.
Matokeo yake wizara ikaniona baada ya muda, wakasema huyu atafaulu, kwa sababu wale ZFA kwa mujibu wa nani hiyo wa ushindi au hukumu walioitoa difference kabisa na sheria ilivyo au baraza.
Naam.
Basi wakati huo niko Radio Zanzibar mwaka 1991, asubuhi mapema niliingia shift kama ni fundi.
Naam.
Nilipotaka kutoka pale nikaambiwa unaitwa wizarani sasa hivi. Nikaondoka nikaenda mpaka wizarani. Kufika pale nikaambiwa kaa hapo, nikakaa kitako hapo, nikamwambia bwana, kwanza leo ndo katibu mkuu wa baraza la michezo.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.